Yeye hajitukuza, huwa anajitukuza na kile chombo ambacho anataka. Kwa hivyo twatumainia leo kuna ujumbe wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nitualike uwepo wa Jehova. Twakupa sifa Bwana wa haki na Mungu wa kweli. Wewe ndio huandaa chombo ili chombo kitumike. Bwana na Mungu mwema, twakabidhi chombo hichi mikononi mwako ili atumike kulingana na mapenzi yako. Naye kuhani huyu na mkabidhi na kumfunika na damu ya Yesu Kristo. Naomba akubariki mbele zako Bwana, na akubariki katika madhabahu haya. Na kuanzia sasa naomba ya kwamba kinywa chake Bwana kitumike na wewe katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana tamalaki. Asante kwa sababu utatenda mema zaidi ya matarajio yetu. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, I pray and believe. Pokea neema, Yesu atawale kuanzia sasa in the name of Jesus. Thank you, msalimieni. Haya.
Praise God. Tunaweza have your seat. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kwanza kuimba tu wimbo mmoja. Ni wimbo wangu.
Uhakika wa maisha yangu ni kwa sababu ninakuamini Mungu, huwezi niacha peke yangu. Kwenye giza nene umekuwa nuru, na kutegemea wewe na sio mtu. Mwanadamu kamwe hawezi kuwa Mungu, kwake siwezi weka tumaini langu, ila kwako Mwokozi na Mungu wangu. Macho yangu kwako nakuangalia wewe, Mwokozi ni wewe na sina mwingine. Macho yangu kwako nakuangalia wewe, Mwokozi ni wewe na sina mwingine. Bwana ni jabali, na sina mwingine. Najua una nguvu, waweza nibeba. Mwanadamu atachoka, ataniangusha. Mwanadamu hugeuka wakati wowote, ila kwako uhakika huwezi nitupa. Milimani, mabondeni, Baba, huwezi niacha njiani, mana masika ama kiangazi, Baba, huwezi niacha gizani, mana macho yangu kwako nakuangalia wewe, na sina mwingine. Macho yangu kwako nakuangalia wewe, ni wewe na sina mwingine. Bwana ni jabali, boma, mwamba, ngome, na sina mwingine. Bwana ni jabali, na sina mwingine.
Praise God. Hiyo wimbo inatuambia aje? Mungu wangu huwezi niacha, najua unaweza nibeba, lakini mwanadamu kunibeba atachoka na ataniangusha.
Nishukuru my Sunday school teachers kwa kunipatia this opportunity. By the way, si jambo la kawaida. Venye waliniambia I'm going to preach, sikulalamika, ilibidi nimeagree nayo. Praise God. Nashukuru sana kwa walimu, pia nashukuru sana kwa Mungu kwa kunipatia nafasi hii. Amekuwa kimbilio, amekuwa kunitetea kwa kila hali. Then I would like also to thank our bishop together with the church board kwa kuchukua the opportunity ya kutupatia hii Sunday school department, at least tukuwe na siku yetu. Praise God. Pia ningependa kuwashukuru nyinyi wote kwa kuattend leo church. By the way, si jambo la kawaida, bali tumeona ni mkono wa Mungu. Praise God. So my name is Faith Wambui wa Kihika. I have my father, babangu ako hapa, ningependa tu asimame, anaitwa Peter Kang'ethe Kihika, aka Babari. Just wave. Umemwona? I also have my mom, the chair lady. Asimame tu Emily Ngina, just wave. Umemwona? Mpigieni makofi. I also have my shosh mwenye mimi ni somo wangu, yani nimemiliki jina yake, yani mimi ni yeye na yeye ni mimi. Awewe pia. Praise God. Asanteni. Napenda kusema si jambo la kawaida juu ni favor ya nani? Ya Mungu. Praise God. So, the definition of the term favor is allowing yourself to experience success and opportunities that your own effort might not achieve. Praise God. Yani hii ni kama unataka ku achieve something good in your life but hauna hiyo uwezo. But ukitaka kuiachieve, it's only by praying to God afungue njia ndio ili at least ufanye nini? Upokee hiyo favor ya kitu ambacho unataka kufanya. Mmenielewa hapo? Ama mjanielewa? Nimeelewa vizuri, mmenielewa vizuri? Nataka tu yani leo mkitoka hapa mkuwe mmeunderstand kila kitu yenye mimi nataka kuwahubiria na kuwafunza. Praise God. The favor of God is what God can do for you that you yourself you cannot do. Maybe tuseme, for example, you have something to achieve in your life, but lazima undergo some circumstances though at least to achieve that thing. So for you to achieve that thing, you need that favor of God to go with you. Praise God. Ningependa tuongelelee where? Psalms 90 verse 17. Zaburi 90:17. Hii inaongelelea about asking God to establish the work of our hands. Praise God. Si kila mtu hapa hivi anafanya kazi, na kwa wanafunzi wetu si pia wanafanya kazi, kazi ya kusoma pia naye ni kazi. Praise God. So Psalms 90 verse 17. Baba John, tusomee kwa Kiswahili.
Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe.
Praise God. Kwa English inasema, let the favor of Lord our God be upon us. Yani, acha tuachilie favor ya Mungu ikapate kuwa pamoja nasi, and establish though the work of our hands upon us. Yeah, the work of our hands establish though it. Praise God. In your work, mi nasemanga ukifanya kazi yako, it's good ukifika asubuhi in your work, just ask God that favor of customers. Unajua si kila mtu anapatanga customers, it's a favor from God. Praise God. You can just unaambia tu Mungu neno moja, Mungu, nimefungua hii kazi yangu, no matter what I'm undergoing, but fungua njia, let customers wakuje. Because the first aim of you having a business is to make profit. Praise God. And you have to establish the work of your business ndio ili uendelee upanue mipaka yako. Praise God. Kama venye Jose amesema, it's all about thanksgiving. Si uko nje uko na kazi ndogo, how appreciate God for that work.
They don't have work. Wanatafuta hiyo kazi, lakini wewe Mungu amekubariki na kazi. Hebu tushukuru tu Mungu kwa hiyo kazi ndogo ambayo uko nayo. Unajua the moment tunamshukuru, the moment tunamappreciate, pia Mungu anaona, this person is serious. Itabidi nimfungulie nini? Mipaka. Praise God. Ndio kwa maana I do tell myself, if you don't appreciate, it depreciates. Praise God. In everything that you are going, in every situation that you are doing in your business, appreciate this God. Praise God. Kwa wanafunzi, maybe seme mzazi wako amepata hiyo favor ya kukulipia school fees. Just have that word of telling your parents thank you. Unajua si kila mtu anapatanga pesa ya kulipia mwanafunzi school fees. Praise God. So for you as a student, just take that a moment, ambia mzazi wako, "Mom, Dad, thank you for that." Because pia unajua wazazi pia wana struggle ndio ili wakuweke maisha mazuri. Praise God. Hata pia kwa shule, maybe unaweza kakuwa maybe unasoma, then the following day uko na exam. Praise God. Mi nitaongelelea sana kwa watoto juu leo ni siku yetu, si ndio? So I need to be on their side, but I'll also favor your side. Praise God. Sasa watoto, unaona for example unasoma na kesho uko na exam. Just tell God, whatever I'm reading, let your favor be there. Aki Mungu nisaidie. Yale yote ambayo ninasoma nipate kukumbuka kesho in my exam. Unaweza soma ufike kwa exam, everything disappears. And that's called cramming. Unajua the moment unasoma, soma ukimaanisha, soma ukielewa, ukiambia Mungu, Mungu, give me that gift of understanding. Nikifika kwa exam nisitense, niandike kila kitu ambacho nimefanya nini, nimesoma. Praise God. Hii ni mimi naweza sema hata pia favor ya kuamka. Ukiamka asubuhi, tell God, thank you for the free gift of life. Thank you God for everything. Juu si kila mtu huwa anaamka akiwa salama. Praise God. Hii niliona when we were doing our KCSE. Tulianza tu exam vizuri. Ikafika tulikuwa tunafanya our paper 2 geography. The next day tulikuwa tunafanya paper ingine. So there is a girl kwa room yenye mimi nilikuwa nakaa, alishindwa kabisa totally kuandika. Na si kujifanya, yani msichana anashindwa kushika pen. Wewe niambie kama hiyo kitu kama ingekuhapenia wewe ungeanzia wapi? Na hii ndio ina hold your life. Praise God. So ilibidi amepelekwa hosi akalazwa. So you see, that's a very difficult thing. Na imagine unafanya CDS na wazazi wako wanangojea matokeo mazuri kutoka kwako. Praise God. So when you wake up, thank God for that favor. Ambia Mungu, ninapoenda acha nipate neema mbele ya watu wako na pia neema mbele zako. Praise God. Matthew 7:7. Some Matthew 7:7. It talks about encourages persistence to unlock breakthrough doors. Hii ni kama umefungiwa baraka zako. Mbona ufungiwe baraka zako and you have that favor? See, you just kneel down, ask God for that favor. Afungue mipaka yako, afungue kazi ya mikono yako, afungue akili zako ukiwa shule. Praise God. It's not the matter of words, lakini it's just thanking God. Praise God. Baba John, tusomee Matthew 7:7.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Praise God. Kwa English inasema, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be open to you. Praise God. So, ask, we uliza Mungu, mbona mimi sipati favor katika kazi ya mikono yangu? See, you just kneel down, tell God, Mungu fungua tu mipaka, Mungu fungua barabara katika kazi ya mikono yangu. Praise God. Naye Mungu atafungua because ametuambiaje? Ask and you will be given, seek and you will find, and knock and the door will be open to you. Imagine mlango za baraka zikufungukie. People will be asking you, kwani what happened? Utakuwa unawaambiaje? Ni favor ya Ngai. Praise God. Ndio kwa maana that song inaimbangwa, though sijui vizuri, ni favor About favor. Hata mimi kusimama hapa hivi mbele, I don't take it for granted, by the way. Ni favor. Juu si kila mtu anaweza simama hapa. Praise God. So, can we read Proverbs 3 verse 3 to 4? Proverbs 3 verse 3 to 4. Verse 3.
Proverbs 3 verse 3 to 4 inasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, sifunge shingoni mwako, siandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Praise God. Acha nisome English, inasema, let not loyalty and faithful forsaken you. Bind them about your neck, write them on the table your heart. Lakini mi nataka kuinsist hapo hivyo kwa verse 4 inasema, so you will find favor and good repute in the sight of God and man. Praise God. Imagine unapata favor mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Praise God. Then you will win favor and good name in the sight of God and man. Praise God. Ndio kwa maana we say it's his favor that opens the door of opportunity. Praise God. This whereby unaenda kuseek job maybe to a company. Imagine unaenda maybe una fail exam. Before entering that interview, tell God, I need your favor. At least nipate promotion. Praise God. Na kama maybe unafanya kwa hiyo company, maybe you want to move to another level, tell God, God, I want you to move me from one level to another. Praise God. Opportunities itakuwa inafunguka, unashangaa what happened. It's just all about favor. Praise God. It's His favor that turns opposition into support. It's His favor that can help you land the promotion. Praise God. Hiyo yenye nimesema promotion, unatoka labda tuseme ulikuwa unafanya kwa company, unafagia, unasikia umepelekwa kwa level ingine, umewekwa labda unakuwa mpaka manager. Praise God. Na si jambo la kawaida, it's all about favor. Ndio Mungu amekufanya nini? Amekuweka kwa hiyo level. Praise God. It doesn't matter what you do, God wants to help you, it wants to favor you. Praise God. Also favor tunaona in the book of Luke 2:52. Unajua nimezoea Luka 2:52, nake Yesu alikora akenenehaga akehirera. That one inasemanga about what? And Jesus increased in wisdom and in stature and his favor with man and God. Praise God. Kwa maisha yake yote tunapata Mungu Jesus venye alikuwa anaishi, aliishi katika hekima na neema na kibali ya Mungu na pia ya wanadamu. Praise God. Also Psalms 5:12 inatuambia, which promises a shield of favor for righteous. Hapa hivi tunaona the righteous people are being favored. Just be righteous. Just utaona kila kitu tu ina flow. Praise God. Ukiona hivyo, God will raise men to help you. God will raise men to invest their time for you. People will invest their energy towards your success. Praise God. This whereby even unapatanga some people are being blessed just because of you. Praise God. Watu wengine wanakuja kwa maisha yako kukubariki juu wao pia wamebarikiwa au pia wanafanya nini? Wanakubariki. Praise God. God causes men to show you unusual kindness. God raises men to grant you unusual success. Praise God. So favor ina entail this thing whereby unaona strangers wanakuja wanakusaidia without them demanding anything. Unakutana tu na mtu kwa barabara na kuuliza, nani, can I help you with something? Labda huyo mtu alikuwa anakuchunguza, anaona venye maisha yako inaendelea, but the moment unakutana na yeye anakufungulia mipaka. Unajua Mungu anaweza akakuwa amepitia kwake akuja akufungulie labda open your unlocked doors. Praise God. How to attract good luck and favor. How will uta attract aje this favor? Maximize opportunity. This whereby you just keep trying new things. Unajaribu kila kitu mpya kwa maisha yako. Praise God. And God will lift you, and God will lift you high. Bwana Yesu asifiwe.
So I want to talk about even this thing, unlocking the favor of God. Unlocking the favor of God ni kufungua favor yako, KIBALI yako. Na hii ina achieved by, yani utaipata ukifanya nini? Ukikuwa na relationship nzuri na Yesu, ukitembea kwa njia ya kuheshimu Mungu, ukikuwa na humility and maintaining a life of faith, ukikuwa tu na imani na ukiomba na ukilove God's kingdom. Praise God. So I want to talk about relationship with Jesus Christ. Relationship with Jesus Christ, this where una accept Jesus Christ as the savior of your life. Unamwambia kila hitaji la moyo wako, unakuwa close to Jesus. Praise God. Obedience, tumeona where walking in obedience to God's commandments. Unafuata sheria ya Mungu, unafanya kila kitu ambacho kinastahili. Faith, kukuwa na imani. Inafaa kuwe na imani ile that this thing is going to happen. Praise God. Believe that God is the rewarder of those who diligently seek him and accept him favor in your daily life. Praise God. Aha. Hapa hivi tunaona pia Genesis 6:8 where it talks about the story of Noah. Genesis, Mwanzo 6 mstari wa 8.
Haya. Genesis chapter 6 verse 5, verse 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Endelea nayo.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafethi.
Amen. Kwa English nasema, but Noah found favor in the eyes of Lord. These are the generations of Noah. Noah was a righteous man, blameless in his generation. Noah walked with God, and Noah had three sons, Shem, Ham, and Japheth. Praise God. This whereby unaona Noah ile wakati ilifika wa floods. Noah was not a builder, but kwa sababu he was an obedient man, alifuata sheria ya Mungu. Mungu alimwambiaje, build the ark. Noah, by the way, was not a builder, but just because alifuata sheria ya Mungu, naambia sasa hapo hivyo kwa kuobey, ukiobey everything will flow. Praise God. And he built the ark. Ndio kwa maana unaona his family was favored, hawakuangamia. What if sasa kama angefuata sheria ya Mungu na akuwe obedient, unaona yeye pia angamia. Praise God. Even when we talk about the story of Joseph, Genesis 39 verse 21. Genesis 39:21. Soma.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa KIBALI machoni pa mkuu wa gereza.
Fika tu 21, usiendelee 22.
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa, waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Amen. Hapa inasema, but the Lord was with Joseph and showed him steadfast love and gave him favor in the sight of the keeper of the promises. Unakumbuka hapo hivyo pali Joseph alikuwa anachukiwa na brothers zake kwa sababu he was a dreamer and alikuwa anaona like maisha yake it's going too far. Praise God. So Joseph alienda kauzwa na mabrothers zake. Little did they know that kumbe wanamfungulia nini? Baraka. Praise God. Ndio unapata mpaka inafika to some place Joseph, ukiendelea story yake kabisa, Inafika pahali unapata kulikuwa na walikuwa wametabiri kuhusu about kiangazi, wakasema je wataweka chakula. So pale walikuwa wana store chakula, Joseph was the manager, sijui naweza sema kama kitu kama manager. Yeye ndio alikuwa ana, yani the head of mwenye alikuwa na supply chakula. So brothers zake wenye walikuwa wamemuuza, imagine wanakuja just holding him back. Praise God. So wakakuja, imagine wewe unatesa mwenzako, kumbe ni favor ya Mungu ndio inafanya nini? Inamuinua. Praise God. Unapata wanakuja mpaka wao wenyewe ndio wanafanya nini? Wanakuja wanamuomba chakula. Praise God. Ndio kwa maana tunaambiwa hapa hivi the favor of God was with him. So I want to demonstrate here like maisha ya Joseph, his brother. Yes, hawakuwa enemies wake, but walikuwa wanataka kuact that role of being their enemies. So they were just pulling him back, pulling him back. Kumbe unajua the moment una pull mtu ndo anapatanga energy ya kushoot. Praise God. Mbona venye hiyo bladder imeshoot? That's how you shoot with favor. Praise God. Like for example, in my life, when I was in Form 2, I was undergoing some challenges. Ikabidi nimetransfer. Praise God. That challenge ilibidi mpaka my mom to go to our bishop na akanishikilia kwa maombi. Thank you so very much. So to that challenge ikabidi nimetransfer to another school. Praise God. Kumbe baraka zangu zilikuwa wapi? Kwa hiyo shule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinifungulia mipaka, Mungu alinionekania. Praise God. Kumbe my life, I think so, it was holding back, but it came and it shoot. Ilikuja na ikashoot na it became a successful way. Praise God. And then where I talk where being a blessing, positioning yourself to be a blessing to others makes you a vessel for God's favor to flow. Praise God. Pali nilienda, when I transferred to that school, nilipata wazazi. Have you ever been with our parents? They are not your biological parents, but walichukulia ile the role of being my parents. Praise God. So mimi, hao wazazi wangu, mi I can say it's just a favor. Praise God. Hao kukua hapo, mimi naonanga ni kama walikuwa wamewekwa hapo juu yangu. Juu unaona ilikuwa inafika sometimes they just come in my school. Wanaona venye na perform, kama nimefail they encourage me. Praise God. So mi naonanga kama hao is just walikuwa wamewekwa tu juu yangu. Praise God. Mpaka hata all my classmates walikuwa wanajua hawa ndo my real parents. Na kumbe even they are not my parents, even you are not related. Praise God. Lakini neema ya Mungu iliwainulia, wakanipatia upendo, wakanionyesha ya kwamba I'm like their daughter. Praise God. Na pahali wako tu Mungu azidi kuwabariki. Praise God. So nilikuwa nataka kusemaje? Unaona to the moment yani nimetransfer from form 4 to form 3 to form 4, walikuwa wanaishi hiyo county yenye mimi nilikuwa nasoma. Yani the moment tunamaliza shule, imagine, and God give, Mungu anawa lift up, anawa transfer to that county yenye mimi nilikuwa nasoma, anaweka kwa county ingine na tena anawafungulia shule, of which that school is now holding many people. Praise God. Like that's just a favor from God. Yani niliona ni kama baraka, yani hao watu walikuwa wamewekwa just because of me. Yani namaliza shule na wanapata transfer to another county. Aki, may God bless you so much. Praise God. Alafu hapa hivi I want to talk about don't tell God about your mountain. Usiambie Mungu milima wako. Tell your mountain about this God. Who is this God that I'm serving? Huyu Mungu mwenye namwabudu ni nani? It's not that kila saa you're just telling God mashida zako. Tell this mountain who God is, who the God that you are obeying, the God that unamwabudu ni nani? Praise God. So the psalmist say, I look up onto the mountain. Where does my help come from? Where does it come from? It comes from God. Praise God. Ndio kwa maana nawaambia je, don't tell God. Usiambie Mungu about your mountain. Tell this mountain about my God. Mungu huyu mwenye namwabudu, who is he? Praise God. Masaa zimeenda Whereby I experienced, I just tell you about my story. Nilikuwa nimetoka a French school going to a Catholic school. You know, to adapt to another religion is so very hard. Praise God. Imagine wewe umezoea kanisa yenu ya Apostolic, alafu unaenda huko pahali mnaambiwa kila saa sijui mfanye nini, msimame, mfanye nini, na wewe umeshazoea. Mkitokanga kwa praise mnajiombea huko. Mi sijaipata ile time ati mnajiombea, ni Father ndo anaomba na ni yeye ndo kila kitu wa kulead. Praise God. So it was for me, it was hard, lakini just because of the favor of God ilibidi nime appreciate that religion. Praise God. Ndio kwa maana huwa tunasoma CRE in Form 1. The importance of CRE is to appreciate our religion and that of others. So pahali unaenda, just follow that rule. It's just the matter of time. Juu hautakaa huko milele. Praise God. So sisi unaona shule yetu walikuwa wamekataa kabisa maneno ya CU, that's a Christian. So ilikuwa inatubidi tumefuata hii maneno ya YCS, the Catholic program. Praise God. Ikabidi, yani it was just a must, kila mtu akuwe na rosari. Praise God. So me had my rosary, so ilikuwa inabidi nisome, yani nijifunze. Imagine unatoka apostolic hujafunzwa maneno ya rosary, then naenda kusoma bits by bits. Unajua sasa ni kitu kama bits, unasoma venye hii bits ina flow maombi na ifai uruke, na alafu tena ukipatwa ni time yako ya kuomba, hakuna venye utaruka. Sisi yetu shule yetu it was strictly Catholic. Juu ilikuwanga time tulikuwanga watu wengi sana tunaenda CU, alafu a quarter of the school wanaenda YCS. Ndio wakakuja wakabani hiyo maneno ya CU, hakuna CU, ni kwenda program moja YCS sisi wote. So ilikuwanga kila mtu you buy a rosary, you have to know to pray that rosary. So ilikuwanga inafika mpaka pahali ninachuziwa mimi, I have to lead the whole school in the praying of the rosary. Praise God. See, it was just ilibidi. You singefanya kitu, unajua the moment unakataa wanaona ni kama huyu mtoto ni kama hajielewi. Praise God. So mimi I took my time, ikabidi wamenifunza the whole prayers of the rosary. Praise God. Alafu ikifika siku ya jivu, kama si saizi tuko msimu wa jivu hiyo, tunapakwa jivu na haungeruka. Imagine tunapakwa class by class, alafu kuna prefect, ukiruka kuchorwa unaandikwa jina, utamop stairs the whole night, na maybe uko na exam kesho, utamfanya kweli? Si utabidi tu umejipaka wewe pia hizo mavitu, you go to the father, unapakwa, unaenda tu na vitu zao. Praise God. See, it's just a favor. 'Cause mimi ilikuwanga hard kwangu. Alafu upate ni ile time ya kwenda njia ya msalaba, kama saizi hii season tunaona watu wakienda the way of the cross. Sisi tulikuwa tunaendanga mlimani. Na unajua ukienda, mkifika kituo ya kwanza, mnapiga nyinyi wote magoti kwa barabara tena. Hakuna maneno ya nini. Usipopiga wanakuandika jina, imagine. Utaenda urudi, mseme mumeenda almost Kakamega Forest na upige magoti, urudi tena uoshe stairs. Si itabidi tu umepiga. You just go with that route. Praise God. Alafu kitu ya kushangaza ni kwamba when nilikuwa navaa rosari, so wakati wa KCSE it came a time nilikuwa nimevaa rosari. Sasa nikamaliza exam, nikaenda room ku change clothes ndio ili nifanye nini, niende, because it was my last paper, so niende. The moment imagine navaa hivi shati na rosari, mabeads zinamwagika. Mi nikashangaa, kwani was just ilikuwa ime keep, yani ikae just for a time. Praise God. Juu wewe walikuwa na mimi najijua mimi ni mwana apostolic. Imagine the beads zinamwagika tu zenyewe mpaka nikashangaa, is this thing normal? Nikasema maybe, unajua nilikuwa nimesemaje, nitajiwekea nikuenge na keep memories za Ukatholiki, nikisemaje how I used to worship my God when I was in Kakamega. Praise God. Just hiyo ni favor ya Mungu. Imagine Mungu anakupitisha kwa vitu uone how other people are worshiping their God. Praise God. Hata ilifika pahali, yani unaona Mass ya kwanza mimi kwenda, by then nilikuwa nakaa tu chizi chizi. Juu sielewi kitu yenye anafanya, sijui wimbo ya Catholic hata moja. Sasa ilibidi nimenunua hymn book, nimejua wimbo yote mpaka ilifika at a time ati mimi ndo nachaguliwa kulead watu wimbo. Praise God. Is that, si hiyo ni favor ya Mungu? Imagine unaenda kwa shule ingine na wewe unapata favor kuliko watu wengine. Imagine wanaacha watu wengine lakini wanachagua tu mimi. Ati I have to lead them in mass. Praise God. I can say just that's all about favor. My time is running. Praise God. Importance of favor. Kama uko na kitabu na kalamu, unaweza andika importance of favor, umuhimu wa kibali. It unlocks closed doors. Hiyo tumeongelea. Inafungua milango ambazo zimefungwa, baraka ambazo zimezuiliwa zinafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Causes men to show kindness. Causes men to show kindness. Enables success in ways that human effort alone cannot achieve. Praise God. But you have got to position yourself for that favor by acting in obedience. Praise God. Just follow the rules na uombe Mungu. Mungu is not about, hata nilikuwa nataka kusema maneno ya wanafunzi. In paper, in your paper, in your results exam, it might not make sense, but along the way it might make sense. Praise God. Unaenda unapata tu umefunguliwa, maybe tuseme it's like a business, maybe it's something that you're going to own. Unaona tu Mungu anafungua nini? Milango za baraka. Praise God. Alafu I wanted to tell you about the laws that control favor. But the favor is not automatic. No, it doesn't just happen. Favor is at the instance of activating some of this law. And this law is value. Unaweza andika value, diligence, na relationships. Your relationship about you and your Jesus. Nenda nyumbani, tell God, I'm favored. By the way, I'm favored. Mbona ujidiscourage in your life? Mbona ujishushe chini? No, I've said that what you don't appreciate, depreciates. Praise God. Just be asking God, favor. Mungu, shusha tu kibali chako machoni pako na pa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Also in your life, position yourself in the right way. Ukitaka hii favor, Mungu, nimekuomba for a long period of time. You're not giving me this favor. Usichoke. Imagine, unaona, for you to achieve that favor, ni lazima uundergo some situation ndio ili Mungu aone anataka kutest, aone if I test this person ataendelea kweli kuniabudu. So for you to have it, Mungu atakuletea majaribu. Majaribu tena ni mingi, temptations ni mingi, and you have to overcome it so that you achieve what God has planned for you. Praise God. Jana ndio nilikuwa nafurahi when my dad, nilikuwa namwambia je, baba, unajua mimi nataka kukuhubiria sasa, wewe hebu kaa chini. Akaniambia, ah, wewe mimi najua wewe ni wa kimataifa. Nikamwambia amen. Is not that a favor? Yaani babangu ananiaminia, ananiambia je, ah, that's a favor from God. Acha tu Mungu akutangulie. Bwana Yesu asifiwe. But alikaa chini and he listened pamoja na mom. Yani I can see just simbarikiwe sana. At least mmetoka na kitu. Hata kama hujanisikia yote, but at least there is something yenye umeona huyu msichana alisoma Catholic school, alipakwa jivu, but she's still an apostolician. And na bado anakuja anahubiri. Na huko he used to lead mass. Imagine leading a mass. So I remember my friend alikuwa Watu watasahau kitu ambacho umesema. Unaweza toka tu nje ya hii gate, ya hiyo mlango, and you forget everything yenye Fei alikuwa anaongelelea. People will forget what you did. Watu watasahau ma reactions zenye nilikuwa na take hapa. You'll totally forget, but people will never forget how you made them feel. Venye tu yani umefeel nikikuhubiria, venye tu yani umeona like to my business inaenda kupanuka. Everything is going in the right way. Everything is going to flow. Let the favor of God be with you this whole week. Let the favor of God yani iambatane na wewe mpaka ushangae. In fact, nini inaenda, ni nini inaendelea? Kumbe what is that? Is the favor from God. What have I said? What have I told you? People will forget what you said. People will forget what you did. But people will never forget how you made them feel. Kama nimekufanya you have feel like I'm so encouraged. I'm so impressed with this girl. Let the will of God be upon you. Let the will of God be upon you. May God bless you abundantly. Mungu awabariki, Mungu awazidishie mpaka mshangae. Na Mungu abariki neno lake. Amen.
We mhubiri wa kimataifa. May the favor of God be with you. God bless you. Asante. Haya, sasa pia tulikuwa na mhubiri wa kimataifa mahali hapa, lakini hatukumpa nafasi. Lakini kwa heshima zote, kuna mwinjilisti ambaye alitutembelea leo, ambaye huwa anachunga kondoo kule Lukorish. Nataka nimpe nafasi awasalimie, na baada ya hapo afunge kwa maombi. Karibu. Lawrence Mwaura, mpigie makofi.
Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Ninaitwa Lawrence kama vile askofu amesema, Lawrence Mwaura. Na mimi ni mshirika wa hii kanisa, si ndio? Mimi ni mshirika wa hii kanisa. Lakini Bwana aliona anitume Lukoris kupitia askofu, twende tukaeneze pale injili ya Mungu. Bwana atukuzwe. Mungu amekuwa mwaminifu kwa kila jambo, na amekuwa mwaminifu katika maisha yangu, na amekuwa mwaminifu katika wokovu wangu, na amekuwa mwaminifu katika njia zote nimekuwa nikipitia. Bwana atukuzwe. Wakati nilipoenda mahali pale, ukweli ukipelekwa mahali hapana watu, Bwana atukuzwe, unaweza sikia kama moyo umevunjika, si ni kweli? Unajua watu wengi hutiana nguvu. Unajua saa ile mko hapa, mko wengi, mnatiana nguvu, si ndio? Lakini ukipelekwa mahali ni wewe ama watu wawili, moyo wao unasononeka chini. Bwana atukuzwe. Lakini niliomba Mungu anipatie nguvu. Bwana atukuzwe. Maana sikuitwa kwa sababu ya watu wengi. Niliitwa kwa sababu nimtumikie huyu Mungu, askofu. Kwa sababu nimeenda chini, nimeanza chini kabisa. Lakini vile nilikuwa nadhani na mawazo yangu ningetaka nianze juu. Bwana atukuzwe. Lakini nimeanza chini kabisa. Naye